Yes, by the way ni exclusive interview na Abe Abraham Ngomuo, na kama unavyojua Abe ni mtu wa kazi zaidi, ni mtu wa vishindo. Yaani ukisikia Abraham kwa hapa Dar es Salaam unazungumzia taasisi dude kubwa ambalo kwa haraka haraka ukifikiria, ukitafakari utapata majibu mazuri sana. Abe, kwanza hongera sana na karibu sana katika studio za Bongo5 TV.
Nashukuru sana.
Mtu akisikia Abe najua anaweza kawaza mtu mwingi sana. Si unajua ni mtumishi umeokoka, lakini pia ni mtu wa equipment, lakini pia ni sound engineer mkubwa nchini Tanzania. Hebu tuambie Abe ni nini
Abe ni jina ambalo niliproduce kwa ajili ya kupatia majina vifaa ambavyo navizalisha.
sasa, na ilikuwaje sasa ukaamua kupitisha kwamba bana, kuanzia leo mimi vifaa vyangu vitaitwa Abe? Ni kitu gani ambacho kilikushawishi ukaamua kila speaker sticker pale Abe, kwenye monitor mbele Abe? Nini ambacho kilikushawishi?
Ni brand. Kwa kama brand lazima kila kifaa kiwe kina brand yangu. Kwa ndio maana nika kile speaker nayotoa naipa brand ya Abe, amplifier naipa brand, kwa sababu vitu vyote na videsign mwenyewe. Sio kama vinakuwa na videsign mwenyewe.
Nini kilikufanya uingie kwenye muziki na ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kuwa sound engineer mkubwa nchini Tanzania?
Kwanza mimi napenda muziki. Alafu napenda kuproduce muziki. Yaani sio kusikiliza, kuproduce. Kwa hiyo na pia nimesoma electronics. Kwa hiyo moja kwa moja nikajiingiza kwenye upande wa sound ambayo ina deal na electronics. Kwa hiyo ni na muziki ninaupenda. Sababu hata nilianza nini, hata mzee wangu naye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakodisha vyombo vya muziki. Kwa hiyo nadhani ni huko huko tumepita.
Kwa hiyo maana ilianzia kwa baba. Uliamua kuingia kwenye muziki na ulianzia kuwa sound engineer kwenye clubs.
Nilikwenda kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo nilivyokwenda kule kulikuwa kuna vyombo vya ambavyo ni viko modern. Kwa hiyo Bilcanas alikuwa na vispeaker ambazo zilikuwa ni za Pro na amplifier zake zilikuwa ni za digital. Kwa hiyo nilikwenda pia kule kwa ajili ya kujifunza na kujua quality ya speaker inatakiwa kwa inasikikaje, tune yake inatakiwa kusikikaje. Kwa hiyo ndio maana hata nilikuwa sound engineer Bilcanas. Yeah.
Na hapo ni kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani sasa?
Kama 2008, 2009.
2008, 2009. Nani anaweza kutambulisha speaker za Line kwenye event nchini Tanzania?
Walianza Clouds. Walikuwa na line array za Pro kipindi cha nyuma sana, kipindi kile cha sigara. Yaani Clouds ndo alikuwa wa kwanza kuleta line array Tanzania. Wa pili sikumbuki nani, lakini ndo nikaja na mimi. Nikaleta na mimi pia line array. Hiyo ilikuwa ni 2016.
Sita. Kwa hiyo ndio uliamua kuanzisha mfumo wa line array. Na kwa nini ulikimbilia huko kwenye line array? Wakati tunaambiwa kwamba ulikuwa unaanza kutengeneza spika zako na nini zinasimama hivi, pau una picha moja naona ulipost kwenye Instagram yako ukiwa umeweka line array na spika zako ukaandika hapa, najua kuna watu watacheka.
Unajua line array kwanza speaker za stack zinapiga direction moja.
Sasa
Alafu haziwezi kukava watu wengi kwa sababu zinapiga kwa chini, lakini line array inapokaa juu kwa sababu ya gravity sauti inaweza kukava watu wengi kwa sababu zinakwenda juu afu zinakuwa zinaangalia chini.
wote.
Kwa hiyo kunakuwa hakuna kizuizi chochote. Kwa hiyo ni lazima nilazimika kubadilisha. Kwanza teknolojia ilikuwa ishabadilika, kwa hiyo ilikuwa siwezi kubakia huko huko. Watu wengine walishaanza nao kuwa na hizo speaker hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima ni move, nibadilike kutokana na teknolojia.
Na hapo ndo safari ikaanza sasa. Nikaambiwa kwamba Abrahamu ana programu analipia ili mziki uweze kutoka vizuri. Nilisikia vitu kama hivyo.
Hebu tuambie leo Abraham, kuna hilo pia kwamba kwenye kulipia programu muziki kutoka fresh?
Ziko program za system tuning. Lazima kuna program ya kulipia na alignment. Kuna program hizo lazima ulipie ili uweze kuzi download uzitumie.
Okay.
Lazima.
Na sana sana hizo zinakuwa zina perform kwenye nini? Kwenye 4H na RTA au kwenye kitu gani sana sana?
Ina RTA, ina transfer function, manake unaweza uka align phase.
Okay.
Unajua speaker, unapoweka speaker nyingi lazima zile uzi align, kuna phase. Kwa hiyo speaker moja imekaa mahali fulani inaweza ikawa out of phase na speaker nyingine.
Okay.
Kwa hiyo lazima uzi align. Ukizi align lazima utumie hiyo program. Na kwa hiyo ni lazima mimi hiyo program niijue kuitumia.
Okay. Kwa maana nataka kutuambia kwamba Abraham anapofunga mziki wake, cha kwanza anaupima mziki kwamba ukoje, una quality gani, ndipo aweze kuukabidhi hewani na uanze kwenda, sio?
Of course lazima.
Okay.
Hiyo inaitwa system tuning.
System chon.
Lazima uitune.
Sasa hasa brother Abraham, kama unatengeneza mziki, unauandaa, una seti, unafanya kila kitu, unaupima, unaupa majina mazuri, hizi kelele kelele ambazo tunazisikia kwenye show kwamba bana mziki hausikiki vizuri, palikuwa pana shida, pana mwangwe, pana nini, huwaga vinasababishwa na nini?
Ni system tuning. Ni tuning tu. Ni tuning. Lazima yani ukishakuwa na speaker, unajua ile ni transducer ambayo inapokea umeme alafu inabadilisha kuwa kwenye mawimbi ya sauti. Kwa hiyo ni lazima kule ule umeme unapopokea ufanye filter ambavyo havitakiwi unavitoa, vinavyotakiwa ndio vinatakiwa kupita.
Sasa
Kwa hiyo usipofanya tuning utakuwa unapata, unajua umeme kwa hiyo ambavyo lazima ufanye filter ya kuondoa zile some frequency ambazo zimekuwa generated. Yeah, kwa hiyo inatakiwa kutune system.
nani mwenye equipment ambazo zimenyooka, ambazo zinaweza zikawa zinaendana na zile standard za kimataifa? Quality za equipment zinatakiwa ziweje na ziwe na vigezo gani?
Unajua hizi equipments bana za sound zina quality zake ambazo ni international na huwa ni expensive.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi wage situmiagi vitu ambavyo ni copy.
Copy.
Natumiaga vitu ambavyo ni original.
Sasa
Kwa hiyo ambacho kile kitu hata mtu yoyote akitoka nchi nyingine anajua ni kile kitu chenyewe.
chenyewe.
Unaona? Kwa hiyo na mimi nakuwaga na vitu ambavyo mtu ame recommend anavitaka.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa nacho katika kwa quality ile ile ambayo yeye anaijua.
Sasa hivi kimfano kama ile mix ambayo ilifungwa kwa Trey Songz mbele kabisa pale, ni kama shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Bana, hizi bei za vitu bana hizi kuzitamka sio nzuri sana.
Ingawa mtu ajue tu kwamba bana inakuwaje kwa nini, kwa sababu gani? Yaani hivi vitu inafika stage lazima watu wajue ukweli, na hatuwezi kuficha ukweli, sio vizuri. Yaani lazima pia hata watu ambao wana create vitu kama hivi, ambao mnaandaa speaker kama hizi mnatengeneza, mwisho wa siku ni muhimu pia ukweli ujulikane, kwa sababu si rahisi. Hii ni kwa sababu ya kuwafundisha pia watu. Sasa maximum mixer kama ile ni kama shilingi ngapi kwa haraka haraka? Kwa hali ya amna amna,
Sasa inafika 300, milioni 350 mixer moja ile ilikuwa kule kwenye monitor.
hiyo ni mixer moja, mixer moja tu,
Ile ilikuwa FH ile inafika 200.
ile ya katikati ambayo ndo alikuwa anatumia ule sound engineer wa Trey Songz. Na equipment zote hizo zilikuwa zimeorodheshwa na Trey Songz. Kwa hiyo moja kwa moja tukakubaliana kwamba hivyo vifaa vipo, kwa hiyo anaweza akaja.
Of course, yeah.
Sasa hii inaelezwa kwamba kuna vifaa walikuja navyo, ni vifaa gani hivi?
Wale walikuja na magita tu basi, na effect zao za gita basi, hawakuja na kitu kingine chochote.
Magitaa.
Vitu vingine vyote ulivyoviona pale juu mimi ndio niliwapa mpaka mic. Na wao walikuja na gita na effect za gita basi.
Nini kinafanya ionekane kwamba sisi kama hatuwezi kufanya hivi vitu? Unafikiri kwa nini inaonekana hivyo? Yaani watu wanakuwa ni rahisi kusema kwamba Tanzania inabidi watu watafutwe wakasomee South Africa. Sasa wenyewe pia tunaonaga kwenye posti zako unaposti uko South Africa, uko na mamixa, unaingia course za hapa za pale, tunaona sana hivyo vitu. Kwa nini inafikia stage kwamba watu wanaona kwamba sisi hatuwezi wakati jambo linawezekana na linafanyika kwa ukubwa? Nini kinafichwa hapa katikati?
Kuona kuwa hatuwezi, watu wanaona kama hatuwezi, wana haki ya kuona hatuwezi, kwa sababu sio vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo vitu vinapotokea mara moja, vinapotokea mara moja hivi, mtu anakiona kiko kwenye ubora fulani, moja kwa moja hawezi akaamini kama kuna Mtanzania anaweza kafanya vitu kama hivi. Sababu watu tumekaa kimya tu, tumetulia na vifaa. Kwa hiyo wakiviona hivi wanadhania hamna Mtanzania anaweza kana hivyo vitu, kitu ambacho si cha kweli. Kwa hiyo kusema kuwa hatuwezi si na nini, wana haki ya kusema hivyo kwa sababu show hizi show kubwa kubwa. Kwanza hii show iliyopita juu ndio imehit kuliko show zote, kwa sababu Sean Paul alikuja ikapita.
Ni kweli.
Sasa hata kwenye muziki wa Sean Paul nao, Sean Paul alivyopanda muziki wake ulikuwa wa tofauti. Alivyomaliza yeye, unajua show kwa Sean Paul, alianza Sean Paul ndo zikaja Loko. Kwa hiyo alivyotoka yeye wakaja Loko, muziki ulivurugika kabisa. Lakini watu wakuzungumza. Sijui kwa nini watu wakuzungumza, wamekuja kuzungumza huku. Ya Davido sijui kwa sababu sikuwepo.
Nini kilitokea kwa Trey Songz baada ya Mbosso kuperform kuonekana kwamba mpaka anaanza kusema watu wa sound, wanasikika akisema hivyo, watu wa sound, watu wa sound. Hebu mnataka utuambie Abraham kwamba nini kilitokea na huwa inasababishwa nini, na je, kuepusha hizo inabidi wasanii wa behave vipi kwenye kuandaa live performance zao?
Kwenye issue ya Trey Songz, baada ya wale local kwanza local artist muziki wao haukuwa umejaa, yani instruments hazikuwa nyingi kama za
Za Trey Songz.
Trey Songz alifanya muziki wake ukawa mpana na ukawa una, niseme, unajua kila mwanamuziki ana jinsi anavyotaka muziki wake usikike, unaona? Na yule hakutaka, alitaka muziki wake usikike katika level. So unaona muziki wa studio kuja kuleta kwenye live, hilo ni swala la mwanamuziki, unaona? Kwa hiyo yeye alitaka inavyosikika kwenye studio ndivyo usikike pale. Kwa hiyo alikuwa na producer wake pale ambao alikuwa yule producer alikuwa na track na zile tracks 16, yani channel 16 za output ambazo zilikuwa zinaenda kwenye mixer. Kwa hiyo alikuwa na stems nyingi ambazo zilikuwa zinatengeneza ule mziki wake unakuwa katika quality ile watu waliosikia. Kwa hiyo alikuwa na drums ambazo ndo waliziona pale, alikuwa na magita watu waliona pale na keyboard, bado akawa na stems
Stems
ambazo ndo hivyo vinatengenezwa na zinatengenezwa studio. Na pia hata back vocal
alikuwa nazo pale.
ilikuwa kwenye stems, hapakuwa na watu wa back vocal pale, lakini yeye alivyo request microphone, ali request microphone za back vocal, lakini hawakuja. Kwa hiyo ile group ya back vocal alikuwa na, ilikuwa inatoka kwenye channel mojawapo ya hizo stems zake zilikuwa ametengeneza.
Okay. Sasa.
Kwa hiyo zikawa zinakwenda kwenye mixer.
Okay.
Na kwa
Sawa. Abe, wanatuambia kwamba mixer ile ni kama takriban shilingi milioni 300 kwa makadirio ya awali. Mic ile ni shilingi ngapi ambayo Trey Songz alikuwa anaimbia?
ile mic ni expensive.
Kwanza ikoje? Ni ina karakta gani?
Unajua pia kila msanii ana sauti yake na anapendelea kutumia pickup ya ile capsule ya aina fulani ili sauti yake iweze kuwa captured vizuri. Kwa hiyo ile nani yenyewe tu capsule milioni 2.
Capsule
Yani kile kichwa cha mic, kichwa moja milioni 2.
cha mic, kile kichwa tu milioni 2.
Alafu kukawa kuna kifaa cha kubadilisha kile kichwa iweze kufunga kwenye Shure. Alafu kukawa kuna talkback switch ambayo huwa inafungwa kwenye microphone za Accent, Shure Accent peke yake. Yaani msanii anaweza akawasiliana na wanamuziki akiwa akitumia ile mic. Kwa anabonyeza, anaongea na wanamuziki, baadaye akiachia anaimba kama kawaida. Ndio ile mic alikuwa nayo.
Kwa ni complete ni kama shilingi ngapi kwa haraka haraka?
Inaweza kafika kama milioni 10 hivi mic moja.
Mic milioni Trey Songz.
Milioni 10 inafika.
Na hiyo mic hakuna msanii mwingine ambaye alishika mic akaimbia.
Hapana, hamna.
Lakini unaimiliki wewe.
Hata hivyo hamna msanii mwingine atakayetumia. Nimeweka store.
Kwa nini?
Haja recommend. Yaani
Hata mic msanii anatakiwa, yaani kwa maneno nataka kutuambia kwamba performance za wasanii, msanii atakuwa pia mention hata aina ya mic ambayo
of course. Nani? Trey Songz ali mention. Tena alisema kabisa. Yaani huwezi, yani alisema kabisa must hiyo microphone iwepo, ni must.
lazima.
Lazima yani iwepo. Yaani sio kama unaweza ukatafuta mic nyingine, must iwepo. Kwa hiyo isingekuwepo ingekuwa labda haiwezi kuperform.
Sasa wasanii kutoka nje ya nchi wanafanya hivyo. Unahisi labda pengine wasanii wetu hawana elimu ya muziki, ndio maana inawakwamisha hata kwenye kuperform, wasingizie labda muziki ni mibovu, kumbe ni wao wenyewe
Mic ni kitu kidogo sana kwenye muziki. Kwa hiyo unaweza ukachukua mic yote ukaimbia. Lakini kwenye swala la muziki inabidi wajipange. Yaani wasipende muziki kuwa mwepesi. Yaani wajaribu wanavyo, yani vile walivyo rekodi studio wajiforce na hiyo inasikika live. Hata kwa kuwa na hata kwa kumlipa hata producer awepo wakati wana perform. Wengi wanatumia chaneli mbili, wanatumia playback DJ. Lakini mimi nashauri wawe na stems zao, iwe na track hata hii, hata minimum ziwe 8.
zao. Okay.
Wakiweza 16 sawa, ambacho ni chombo kabisa. Ni chombo kabisa ambayo kinakuwa interface na kompyuta. Kwa hiyo zile track ambazo ziko ambazo wamezirekodi hiyo ni kama sound card, lakini inakuwa na output 16. Kwa hiyo anakuwepo huyo mtu wa studio wakati ana perform, drums zinakuwepo pale pale kama kawaida, keyboards zinakuwepo pale pale kama kawaida, guitar zinakuwepo kama kawaida. Hata hizo stems, kwa sababu kuna quality fulani ya muziki unakuwa umejaa. Muziki unaonekana, muziki hau mwepesi, unakuwa umeshiba.
Sasa
Unaona? Hata msikilizaji anasikiliza kitu ambacho kiko yani anavutiwa na kitu anachokisikiliza.
okay. Naambiwa kwamba una uwezo wa kuzima hata muziki na kupunguza sauti na kuongeza kwa kutumia simu yako ya mkononi.
Sasa hivi hapana, sifanyi hivyo.
Nini kimetokea?
Unajua hiyo ina complications kidogo. Kwa hiyo lazima uunganishe router kwenye mixer na nini. Inakuwa haina sababu.
Lakini ndo ulikuwa huko.
Zamani.
Na Hatari sana. Okay, ni Abe huyu tuko naye hapa na tunakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Sasa Abraham, kwa haraka haraka, mtu anasikia mixer milioni 300, anasikia mic milioni 10. Sasa ina maana kwamba kuna watu ambao pengine wanaweza wakamtaka Abe aje afunge sound. Kama utakuwa unawatisha, labda unawasaidiaje watu wa hivi? Kwa sababu pia mara nyingi hata kauli zako kadhaa wanasikikaga ukisema kwamba watu wa makanisa kama unafanya nao unafanya nao tu, lakini ukiweka complaint nyingi tu unaweza ukaishia kukosana. Hebu tuambie, ukimwambia mtu labda mixer milioni 300 au mic, sasa Mungu huyu anauza sifuri, labda inakuwaje hapo sasa mtu akivitaka hivyo vitu?
Mimi mara nyingi naangaliaga quality. Kwa hiyo napoangalia quality na vitu vile ninavyo kwa ajili ya kufanya kazi, navitumia. Kwa mfano kama mtu ana channel zaidi ya 70 au zaidi ya 63, inabidi nitumie mixer kubwa. Unaona? Na pia kuna vitu vingine lazima mtu yani atake. Kama msanii atakuwa anahitaji mic ya aina fulani, zipo zote nampa.
Okay.
Kama nani atataka channel ngapi, mi naweza nikafanya mpaka channel 120.
Na ukisema unafanya channel 120, yani Mtanzania akisikia channel anajua labda unaweza ukatolesha, yaani kwamba so mimi naelewa channel inapokuwa, lakini kuna Mtanzania ambaye haelewi kwamba unamwambia mtu channel 200 kwamba ni inakuwaje kuwaje
Ni zile input za vyombo,
input, kama ni drums inaingia, kama ni kinanda
drums ama
kama ni kombo, kama ni tumba, kama ni nini.
ya ya
Sawa sawa. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hivyo kwa mfumo wa digital.
naweza. Yes, lazima.
Okay, sasa Abraham, mimi najua umefanya event nyingi sana Tanzania. Unafikiri tufanyeje kama taifa kukomboa sekta ya sound nchini Tanzania, hususan inapokuja kwenye swala la matamasha?
Ni kusoma. Yaani sasa hivi teknoloji inabadilika sana. Yaani ni kusoma kwa sababu mimi nasoma na mpaka kesho nitasoma. Unaona, kwa hiyo inabidi ni kusoma na pia kuwa serious kwenye upande wa sound. Yaani mtu usiende kumfanyia mtu kazi yake ili mradi mziki umelia. Unaona? Tujaribu kuwa kama wenzetu. Lazima uhakikishe quality yule una deliver quality kwa mtu ambaye anahitaji huduma yako. Sio mradi sound tu imelia.
Okay. Na sound ikilia quality unachaji kama shilingi ngapi kwa haraka haraka? Yaani ile quality ile hamna kitu kingine hivi bwana.
Ni maelewano tu.
Kweli
Maelewano tu.
mmoja wa watu ambao walikuwa wanakuamini sana kwa ukubwa na pengine nimtaje kwa heshima marehemu Ruge Mutahaba. Alikuwa anakuamini sana, takriban karibia fiesta nyingi sana umezifanya wewe, na tunaweza kusikia ubora wa sound hata ukisikiza kwenye YouTube unasikia sound inapiga kitu fulani. Hata pia kuna matamasha fulani ya Simba Day na Yanga Day, kuna kiwango fulani ukiwa hata ukisikiliza sauti hivi kwenye YouTube unaona tofauti. Unafikiri kwa nini ilikuwa hivyo? Lakini nataka utupitishe huko mpaka kuaminika, hata kufanya modification, hata mtu akisikiza live kama ni mix umefanya hiyo, kuna kitu una note kwamba hii ni Abe kafanya. Kwa nini uliamua kuweka identity paka kwenye kusikia? Ni kwamba hata ukisikia sasa, hata mtu akishika mic akiongea, unaona kabisa hii sound itakuwa ilifungwa na Abe.
Ni kama nilivyokuambia mimi waga na mimi kwa mimi na ni quality. Quality ya sound. Mimi ndo kipaumbele. Sio sound kama sound tu. Ile standard ya sound ndo ninayo maintain.
Standard ya sound. Ili sound iweze kuwa bora, tunaithibitishaje? Yaani ni vigezo gani? Mtu ana vigezo gani ambao anakuona hivi vigezo hivi ndio sound inatoka. Ili bana sound yako au jambo lako lisikwame kwenye swala la sound, unatakuwa una vigezo hivi.
Ni kule kule kwenye system tuning. Lazima utune sound. Lazima utune PA. Unaona, lazima utune. Kwa hiyo ukitune ndio unaweza ukapata ile quality ya sound watu wanataka kuisikia au wewe kuisikia.
Kwa Trey Songz tumeona mijadala mingi sana kwenye swala, kwenye upande wa equipment. Mimi nilikuwa nataka kujua kwamba palifungwa na speaker ngapi, idadi ya speaker zilikuwa ngapi kwenye tamasha la Trey Songz?
Top zilikuwa 56.
Hizo ni top.
Na bezi zilikuwa 44.
44.
Kwa ujumla zilikuwa spika 100.
Speaker 100. Na mixer zake hapo,
Mixer ziko pale mbele kulikuwa FOH, kulikuwa kuna mixer tatu.
mixer tatu.
Yeah.
Okay?
Kulikuwa kuna mixer tatu kwa ajili ya local artist, Trey Songz na BNX. Kule nyuma kulikuwa kuna mixer mbili ya Trey Songz, ya Monitor pamoja na wanamuziki wengine wote waliobakia.
Okay. Na zote zikaperform kwa pamoja. Okay. Hizi ambazo unasema kwamba ni kama sequence mtu anakuja nazo kutoka studio. Ina maana wasanii wetu hawawezi kutengeneza vitu kama hivyo, inakuwaje?
Wanaweza, ndio maana muziki yao unaisikia, ila sasa ndio wawalete kwenye live, wanunue vile vifaa vya kufanya ni sound card zile ambazo ndizo unaweza, ambazo ndo unapata output za kila channel za hizo stems ambazo wanatengeneza studio. Unaona, ndio wanatakiwa kuwa na hivyo vifaa, sio DJ. Wanatakiwa wanunue hivyo vifaa, wao wanakuja navyo
Show zao.
kwenye show zao.
Okay.
Si kama Trey Songz alivyofanya. Ana ile mtu wake yule producer wake alikuja nacho,
Kinakuwa kifaa cha namna gani
ni kama sound card.
ambacho kinakuwa kina hizo sequence zote?
No, kinakuwa na output ambao ina interface na kompyuta, unachomeka kwa USB kwa kompyuta, huku inakuwa na output kama 8, 12 au 16.
Output. Okay. Ambazo hizo output zinakuwa tayari zishapigwa studio au inakuwaje?
Yani zile tracks za studio unaweza ukatoa kila track moja ukatoa output kwenye channel yake.
Okay.
Kwa hiyo kama ni 16 unatoa channel 16, track 16 unatoa channel 16.
Okay. Sasa
Zinaenda kwenye mixer. Alafu ndo unakuja kuchanganya sasa na vile vitu vya live.
imekuwa pia ikihusishwa kwamba kuna mwingiliano kati ya umeme na sound kwenye matamasha. Hivi vitu watu wanavimanage vipi? Kwa sababu unasema kuna baadhi ya noise zilikuwa zinasikika kwa sababu ya umeme.
Yeah, ilisumbua sana.
Tupe hii elimu hapa.
Pale bana kulikuwa kuna screen, kulikuwa kuna taa, alafu kwa kuna sound. Kwa hiyo F ilisumbua sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine vilikuwa vinagusa ili pale kulikuwa kuna scaffold ya chuma hii. Hii ni ya chuma. Kwa hiyo kuna mali, kuna kitu fulani kitu kilikuwa kinagusa, hatukuweza kukijua ni kitu gani. Kwa hiyo ikigusa kule inatengeneza hizo sparks.
Okay.
Tulijaribu kuground kila kitu, lakini bado hatukuweza kujua ni kitu gani.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Mbosso na msanii wa Nigeria kilichokwamisha kwenye live yao pia hata hii show pia ilichangia.
Hapana. Hapana. Haikuchangia kabisa.
Kilichochangia sana sana pale ni kwa upande wako
Ni zile feedback.
Feedback.
Alikuwa anakuja, unajua hakufanya rehearsal.
Hakufanya
Alipokuja akaanza show hapo hapo. Na alikuwa anakuja kuimbia mbele. Kama ulimuona Trey Songz, alikuja mbele, baadaye akaja akaanza kuimbia nyuma.
tena mbele.
Kwa sababu pale alikwenda pale mbele kukawa na feedback.
Okay.
Kwa hiyo ile ilivyotokea ile feedback, sound engineer yake akanoti. Yeye kwanza Trey Songz mwenyewe akarudi nyuma baada ya kusikia ile feedback. Sasa yeye nani, yeye Mbosso wakati anatengeneza, ndio alikuwa anatengenezewa sasa ile anafanyiwa tuning ya mic yake.
Wakati ana perform, kwa sababu alikuwa ana perform pale mbele, ndio pale akasema anasikia makelele.
Okay.
Yale makelele yalikuwa ni ya nani, ya zile feedback, kwa sababu hakufanya rehearsal, kwa alianza kuimba pale pale, unaona. Kwa hiyo na hata hiyo hizo zile sparks nazo zilikuwepo, yeah, zilikuwepo, lakini walijitahidi kujaribu kutengeneza pale, ndio hivyo.
Okay. Okay, lakini hapo hapo kwamba Mbosso kufanya rehearsal, lakini Diamond pia naye kufanya rehearsal, lakini alivyoingia kuimba nyimbo aliyoimba na Trey Songz alisikika vizuri tu, japo hatukumuona DJ akipiga muziki pale. Nini kilitokea?
Ile microphone, zile mic zote mbili zile zilichekiwa. Kwa hiyo zile mic zilikuwa ni ziko mbili. Mic aliyotumia Trey Songz ndio hiyo ni kama hiyo hiyo ambayo alitumia Diamond. Kwa hiyo zile mic zilikuwa mbili pale. Kwa hiyo zile mic zilisetiwa. Diamond pale alikuja kama surprise, kwa surprise. Kwa hiyo lakini walikuwa shatayarisha mic ile kama jinsi ilivyokuwa amewekewa nani Trey Songz. Kwa hiyo ilikopiwa huku ikawekwa huku, ikapestiwa huku.
Okay.
Unaona? Na kama hivyo ninavyokuambia walitumia hizo stems, hapakuwa na DJ. Kwa hiyo ile producer ndo alifanya hiyo kazi ya kuplay.
Okay. Na ulijua kwamba Diamond anakuja kuperform pale?
Nilijua alituma mtu mbona anakuja kukagua.
Saa ngapi alituma?
Alituma mtu kuja kukagua. Nilijua.
Kwa hiyo ulikuwa na taarifa kwamba Diamond ataingia
Alituma mtu kuja kukagua, akakagua sound, akakagua mic.
pale.
Alikuja mtu kukagua.
Okay. Lakini Mbosso yeye hakutuma mtu yeyote.
Walikuja vijana wake, Mbosso walikuja kufanya rehearsal watu wa muziki jana yake Alhamisi usiku.
Na kumekuwa na changamoto, unakuta msanii anatuma mtu aje amfanyie sound check. Hiyo pia unaionaje hapa?
Hiyo sio nzuri kabisa. Sio sawa kabisa, kwa sababu kila mtu ana sauti yake. Kwa hiyo hata kwenye kutune ile mic kwenye mixer unatakiwa kutune kwa sauti yake mtu. Ndio maana hata Trey Songz alikuja kufanya rehearsal pale ili kuitune mic yake kwa sauti yake yeye. No, sio mtu akutuma mtu. Kwa hiyo ni vizuri yani hawa wasanii wao wanakuja wenyewe kufanya hizo sound check wakiwa wao wenyewe wakiwa pale, wasitume mtu.
Marekani umeenda sana kazi. Wao show zao wanazifanyaje kwa experience yako?
Wale watu wako serious bwana. Yaani wale watu wako very serious, wametuzidi sisi kwa mbali sana.
Sasa sana kwenye nini na nini sasa wamekuzidi?
Technology, equipments, vitu vingi sana wametuzidi sana.
Ni kweli kuna matamasha mtu anaweza akatumia hata wiki 2 kufanya rehearsal hata sound check.
Hey, zaidi. Yaani kule vyombo vinafungwa, kila kitu kinakuwa tayari one week before. Kila kitu kinakuwa kiko ready. Alafu sasa ndio inakuja wiki ya rehearsal. Yaani kule yani kila kitu kinakuwa kinafungwa mapema. Sio kama sisi tunaenda haraka haraka hivi.
Na kwa nini sisi tunaenda haraka haraka?
Nadhani ni gharama. Wenzetu wanatumia hela bwana.
Gharama kwenye upande gani?
Kote kote.
Kwani usi unachaji tu muziki ukilia au unachaji? Yaani wewe unaweza kuchaji mpaka yaani unapoenda pale hata ukakaa tu pale usilie unaanza kuchaji.
Yaani kwanza wale wafanyakazi wanatakiwa kulipwa. Wale wenzetu hawaangalii hivyo vitu vidogo vidogo.
Okay. Sasa ni msanii gani kutoka nje ya Tanzania ambaye anakuvutia kwenye uimbaji wake wa live performance na the way anavyofunga equipment zake na sound engineer wake wanavyoperform na kila kitu? Naona sasa hivi umeongeza mpaka kuna mtu anaitwa engineer wa mawimbi kwenye sound pia.
RFA.
Umesikia unaizungumza sana.
Yeah.
Moja story ambayo nilisikia ni kwamba Fally Ipupa alikupigia simu kwamba uende ukamsetie muziki wake. Ilikuwa
Hapana, si kweli.
Siku.
Ni nani alikupigia simu kutoka nje ya Tanzania kwenda kumsetea muziki wake?
Nilikwenda kwa ajili ya ilikuwa ni Burundi ndio tulipeleka vifaa kwa ajili ya show ya Fally Ipupa.
Okay. Na mkaonana kabisa mkazungumza.
Hapana, sikuwa naye.
Nani alitoa tenda hiyo?
Kuna jamaa mmoja kule Burundi kule anaitwa Sultan.
Sultan. Wakapiga simu bwana Abe njoo. Kwa hiyo imekuwa kawaida sana wewe kwenda Kongo, Burundi kwa ajili ya kufunga sound.
Of course ndio.
Na kwa mwaka unaweza kuenda kama mara ngapi?
Inategemea wao wamejipanga namna gani. Inategemea.
Kwa hiyo ina maana hata hizi nchi ambazo zimetuzunguka kuna watu ambao wanakuappreciate sasa wewe unapofunga muziki wako.
Ndio wapo wengi. Wengi tu. Wengi tu.
Na keki ni kubwa sana hii.
Wengi tu.
Labda neno moja tu kama brother, lakini pia kama mfalme kwenye industry hii, una nini cha kuambia Watanzania kuhusiana na masuala la sound, lakini pia unawahakikishia nini kwamba bana wakisikia Abe wajue kwamba kuna moja mbili tatu?
Mimi kama Abe kwenye upande wa sound tunaangalia na kusiki na kudeliver quality. Ndio maana kuna mixer za namna hiyo za tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi ukawa na mixer nzuri alafu sound ikawa sio. Kwa hiyo mimi sana sana nina deliver, napenda kudeliver quality.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Labda kwenye zile akaunti zako zile za Instagram, lakini pia na web page zako, booking zikoje? Sasa unaona pia wa stage, nasikia hata stage ya Trey Songz ile ya katikati ilikuwa ni ya Abraham, nimeambiwa hivi
Ni kweli ile stage ya katikati ilikuwa ni ya kwangu pamoja na ile canopy.
tena pia juu.
Yaani ile canopy ilikuwa na trusses zake na ile stage alikuwa na perform ile ni ya kwangu, lakini zile layer, taa na screen za mtu mwingine.
Okay, kwa hiyo stage na sound ilikuwa ni ya Abraham. Sawa sawa, na ulichaji tofauti tofauti.
Hapana. Hapana. Ni stage na sound ni charge kama package moja.
Alikuwa ni Abraham Ngomuo na tumeweza kuzungumza naye takriban kwa kirefu sana, kwa sababu tunajua kwamba event nyingi kubwa yeye ndo anafunga sound, na kwa sababu yeye ni mtendaji zaidi, si rahisi kuzungumza chochote, lakini ukweli umeweza kuthibitisha kwa kazi zake. Hata juzi show ya Trey Songz yeye ndo alifunga kila kitu kwenye upande wa equipment zote za muziki, ikiwemo na vifaa vya gharama na ambavyo vimeelezewa kufanya kazi kwa uweledi wa juu sana. Mimi naitwa Brian Hilary kutoka Bongo5 TV, nyuma kamera iko Samir.